Kwa maneno yangu hicho ni Kiingereza sasa. Kwa majina yangu naitwa nani? Naitwa Babu Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Nasali hapa hapa, amina. Babangu mchungaji yule Bishop Yohana, amina. Studio nilete tuimbe, ete amenipa dakika 2. Studio twende.
Babu Elisha.
Babu Elisha hapa Bwana namtukuza Yesu aliye hai. Basi kama una mikono simama juu, eti mikono miguu simama juu. Tumtukuze Yesu aliye hai, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Simama juu Bwana. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wengine wanaangalia tunavyosema piga makofi, piga makofi kweli kweli sasa. Twende. Aha, tuanze sasa kuimba basi. Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi.
Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya.
Tunavyosema msalaba wa Yesu umetuokoa dhambi, ni kweli kabisa, maana tulikokuwa sisi zamani na hapa tulipofikia, kama si msalaba wa Yesu, yani tulikuwa warefu kupindukia, yani nakwambia tulikuwa warefu, lakini Yesu akatuhurumia, akatuokoa kupitia msalaba wake. Ndio maana unaona mimi msena naimba kwa Yesu na mtumikia Yesu, manake Yesu aliniokoa Bwana kupitia msalaba wake. Tulikuwa watu ambao hatueleweki katika jamii. Jamii ilikuwa ituelewi, lakini Yesu alivyotoka kwa mwanangu tunamtumikia. Sasa na wewe usiwe mgumu, okoka. Kwa Yesu kuna kila kitu, kuna yani kila kitu. Vijana okokeni, mabinti nyinyi okokeni. Yesu yupo kwa ajili yenu, Yesu yupo kwa ajili yetu sisi. Na wababa wa mama wote njooni kwa Yesu, manake Yesu ni kila kitu. Amen. Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi.
Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya.
Sasa ndo namaliza. Kabla ya yote nijitambulisha kwa majina, naitwa Babu Elisha. YouTube unapatikana kama Babu Elisha the Comedy, na Facebook unapatikana kama Babu Elisha, na huku TikTok unapatikana kama Babu Elisha. Bana, nilikuwa ndani ya studio ya Imani Music. Ndiko nilikokuwa. Mungu abariki sana wote mliokuwa mnanitazama na kunisikiliza. Amen.